Kuna best yangu mwingine tuko tunaendanga naye. Huyo msichana ndiye akuja tuachie job. Ndiye alishikwa na akarepiwa, akarushiwa chupa kwa sehemu yake ya siri.
Hebu sijaelewa hapo. Eti nini ili happen?
Huyo dem tulikuwa na yeye alishikwa na maboy fulani, wakamrape na wakamweka chupa kwa sehemu zake za siri.
Mhm.
Na dem tulipata best yetu amemalizwa, amewekwa kwa gunia, akaenda akawekwa kwa mlango ya mama yake. So hii kazi nikaanza kukuwa na uoga nao ile kabisa, nikaona inaweza kuwa maybe hata ni hawa best tunatembea nao walifanya hii ngori.
Yaani beshte yako ameuliwa na akawekwa kwa gunia.
Ni amekuwa yaani tu hata nikiona tu kitu imelalisha hivi lazima tunapita nayo.
Ala.
Si ati naichekesha bado, napita tu nayo.
Mm.
Sasa nimekuwa stripper pale. Pale sasa anakaa na wale maboy wanavutanga hizi gamu. Mlela sijui nini wanavuta. Ikifika saa 7 ya usiku lori inakaa inatubeba. Kwa hiyo lori tutazunguka Eastleigh tukicollect garbage, tukichukuanga hizo quintas nini plastic hivyo mpaka asubuhi. Lakini sasa pale kwa base nilikujanga tena nikaona the more unakaa hiyo base, the more tena mtu anataka uchukuane na yeye, uchukuane sana msee tena.
Uchukane na yeye aje?
Si ukuwe mtu wake.
Mhm.
Juu sasa umekuja base yao, juu umekaa hapo ndio utegee job.
Mhm.
Lazima sasa uchukue hapo msee mmoja. Kuna best yangu mwingine tuko tunaendanga naye. Huyo msichana ndiye akuje tuachie job. Ndiye alishikwa na akarepiwa,
Mambo, unaitwa nani?
poa sana. Mimi naitwa Rose Mwikali.
Rose Mwikali. Ah, Rose Mwikali, karibu sana.
Asante.
Okay, kwa yule mwenye hakujui na Rose Mwikali anaweza kuwa anakujua na jina gani pengine?
Chiroki.
Eh?
Na jina ya mtaa inaitwa Chiroki.
Oh, Chiroki. Wah, hiyo jina tu inakaa noma. Okay, Chiroki, karibu to our show and we are here to listen to your story. Tutakuwa tunapiga na wewe story moja mbili tatu tuweze kukujua zaidi. Mimi na wale watu wangu wenye tunakuona tukiwa nyumbani. We also want to learn a lot from your story. So karibu sana Chiroki.
Poa.
Mi nitakuwa natumia Chiroki. Nice.
Poa.
So Chiroki, umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Koch.
Coach.
Mtaa inaitwa Koch.
Aha.
Nimelelewa pia Koch.
Mhm.
Nimegrowia Koch. Life ya pale si rahisi.
Mhm.
Ni kustruggle, unapata wazazi wamekuwa tu don't care mind either unaenda shule ama uendi hata kikujua. So ilifika mahali 16 hapo years 15, mimi nikashikana na kikosi ya mademu.
Kwanza coach iko wapi?
Koch ni slums.
Oh, ni slums. Iko Githurai, Kariobangi.
Iko Kariobangi.
Oh, iko Kariobangi.
Kariobangi side ya chini.
Oh. Aha. So we umetoka familia watu wangapi?
Azinaje.
O familia, we ni mtu wangapi kwa familia?
Mimi ndio first born kwetu.
Firstborn. Aha.
Mimi ndio first born kwetu.
Aha.
So ikakuwa sijaenda chuo mimi. So ikakuwa hivi tumeshikana mademu. Fika 15 hapo tumeshikana na mademu. Wananionyesha rada ni gani, form ndio hii. Tukaanza round. Tukaanza kupiganga tu round. Round tunaenda tunaiba. Kufikisha hapo kitu 17 years mimi upata mimba.
Oh, yeah. So wacha nikurudishe nyuma kidogo. So ukiwa 15 maisha ndo ilikuwa ngumu, ukaamua uingie street, ukapatana na mademu, mademu ndio wakakuintroduce kwa wizi.
Nikaingia straight.
Aha. Na venye we so ili happen aje hadi wakuintroduce sasa ndio uamue kuingia kwa wizi?
Juu life imekuja imekuwa life ni hard. Maybe watu home kwetu hakuna kiroma.
Mhm.
Mzazi amekaa hakuna do, hakuna nini. Nikaona si ati nini, acha tu nishikane.
Mhm.
Acha tu nishikane tu na hii kikosi. At least hata nikienda hata nikikuja na so 4, so 5 punch. Unajua sasa niko mdogo sijui ati naona hiyo do inatosha, inaweza. So madhangu hakuwa anatembea kuniuliza hizi do natoa wapi. Vitu niliendelea hivyo. Katika ile tu group mimi hushikana na boy, mupata ball. Kupata ball, jamaa akadedi kama niko na ball ya miezi 8.
Oh, venye alikupea bola kadedi.
Juu alikuwa tu dingo pia yeye.
Mhm.
Akamatwa. Mimi nikasema kai nitafanya aje sasa? Mungu tu nisaidie. Aya, ikafika time mimi nikajifungua mtoto wangu wa kwanza. Kujifungua mtoto wangu wa kwanza, life ikakuja sasa ikakuwa hard. Kuliko ikuwe soft ikakuwa hard sasa. Ikakuwa nataka kwenda round huyu mtu sina mtu naweza achia.
Mtoto wangu aliteseka sana juu most of time wako wananyonya. Namwacha, mimi naingia round. Nakuja saa zingine nakuja late ama tutapatana hata kesho. So ule mtu nikaanza tu kumwacha baby care, baby care hivyo. Kuna day tulipata best yetu amemalizwa. Amewekwa kwa gunia. Akaenda akawekwa kwa mlango ya mama yake. So hii kazi nikaanza kukuwa na uoga nao ile kabisa, nikaona inaweza kuwa maybe hata ni hawa best tunatembea nao walifanya hii ngori.
Yaani beshte yako ameuliwa na akawekwa kwa gunia.
Ni ameko
Unajua mtu ndio awekwe kwa gunia lazima akuwe ame.
alikuwa sasa amemwagiliwa acid kwa macho hadi acid na amewekwa kwa mlango ya mama yake. Sikusikia wenyewe tulienda tukapata yenyewe ni kweli. Tukafanya tu matanga vizuri vizuri tukamaliza. So kuna siku ingine tulienda kuiba Eastleigh. Wale maboi tulikuwa nao sijui ni aje ili happen. Tulisikia tu dakika moja tukaanza kurushiwa marisasi. Ngori ngori, hapana, hii sijui nini. Si tulihepa tukaingia Mathare. Tukaenda Mathare Bonde tukatokea na huko chini, tukarudi Ombi laini. Lakini sasa hapo ndio nilianza kusema hapana, mimi hii life ya udingo wacha tu ikae. Mimi ingia street, nasema mimi nitakuwa stripper. Naenda sasa kwa
Oh, so venye uliacha hii life ya wizi sasa ndio ukaamua sasa uingie street sasa ukuwe stripper.
wizi. Strip. Nikaona at least stripper.
Stripper iko safe. Na nikikurudisha nyuma kidogo, hii wizi wakati mkiiba, mlikuwa mnaiba vitu gani ama mlikuwa mnaiba, juu hujatuambia nini mlikuwa mnaiba?
Tulikuwa tukienda kama ni msee, mimi naweza tu jifanya nakuja na kuongelesha. Kumbe niko na kikosi yangu. Si already nimeshajua uko na tenzi, uko na nini, uko na nini. Nitakuja tu nianze tu kuongelesha tu kidogo, maboys wanatokea wanatoka kama wamekushika ngeta.
Eh,
We, wanakuperemba. Haya, unaweza enda unabisha kwa mtu, unajifanya unauliza job. Habari yako, kuna kazi nini nini? Kumbe niko na backup nyuma. Already tu ashafungua mlango wanaingia.
hiyo ni kwa shop sasa. Unaenda unaulizia job.
Ama kwa nyumba tu ya mtu unauliza job. Anakwambia, si unajua akikuona ni madam anafungua. Namwambia habari, kuna kazi sijui. By the time tumalize kuongea tu hivyo, wameshaingia. Wanatoa ile kitu wanatoa na tunaenda. Already hapo hivyo tumesimamisha kaa ni nduthi, vitu ni kuwekelea na kulegeza. Lakini kwa hiyo si life.
Na kuna job yoyote mlikuwa mmeiba ikakuwa successfully ama challenges zenu zilikuwa gani hiyo time mkifanya hiyo?
Challenges zilikuwa ni, unajua lazima bado ukae ukiwa rada. Juu pale yenyewe kudedi ni anytime. Juu ni kurisk life kabisa. So mi ilifika mahali nikaona hapana. Sometimes hata mmepigwa, mara mmelalishwa stage, mara sijui mko wapi, mara sijui mmepelekwa ni kila saa mmepelekwa kaa ni gonga njaa, mnapigwa huko ndani kwa police station. Mara hadi watu kwa nini? Kwa environment wameanza kuwachukia. Watake sasa kuona juu wenyewe uko na tabia mbaya. Juu hivyo ni tabia mbaya. So mimi nikaona hii kazi ya wizi wacha tu ikae. Wacha niingie stripper. Manze kuingia kule sasa huko ndio tafash.
Hmm?
Kuingia huko hiyo area ya kustrip ndio ngori.
Mhm.
Juu kitu ya kwanza lazima utakuwa mlevi. Utaanza kutumia drugs zile za hali sasa ya juu. Juu hapa unaenda kufanya pia vitu zingine si kawaida.
Drugs za hali ya juu, ukisema hali ya juu ni kama drugs aina gani?
Madawa za kulevya ilifika mahali nikaanza kuzimeza. Juu mimi nilikuwa natumianga tu pombe na muguka. Ilifika mahali sasa nikaanza kumeza mpaka dawa za kulevya. Naenda tao usiku, napiga huko round. Juu bado tu niko na kale kadamu kawizi. Najipata tu nimeenda tu nimeibia tu msee nje.
Oh, bado ukiwa stripping.
Eh, niko yaani tu hata nikiona tu kitu imelalisha hivi lazima tu napita nayo.
Bado ala.
Eh, si ati naichekesha bado.
Mm.
Napita tu nayo. Sasa nimekuwa stripper pale. Pale sasa ni pale. Eh, hapana. Pale na hapo unapatana na wanaume different. Ukishapatana na wanaume different. Yaani ukishapatana na wale wanaume pale nje ni ngori kwa sababu kuna siku nilikuwa naenda kustrip. Mabesti wale tunaenda nao ati mnatoa nguo mnabaki na swimming costume. Ukishabaki na swimming costume, mtu anaweza kuja hata anashinda akikushika na kuweka do sijui nini. Mmeshikana na wale mademu, mko club, mmekunywa, mnaiba, mnalala, yaani unajipata hadi unajiuza, unaanza kujiuza kwa wanaume. Kuna wenye wanakutumia vibaya na pia kuna wenye hata mwingine akulipi, anakufanya tu madharau.
Mwingine akwambia wewe enda nitakutumia do, akupatii do. Nikaonanga hapana, mi nikasema hapana, nikarudi home.
Sasa ngoja nikurudishe nyuma kidogo.
Mm? Eh?
Ukisema ukiwa pale mlikuwa mna strip uchi
Eh,
uchi, lakini mnabaki na swimming costume.
eh,
Na bado wengine wanakutumia na wakulipi.
eh.
Wewe mwenyewe ni challenge gani ushaipitia apart from hizo za watu wengine?
Mimi pangu, mi kuna time nilipatana na msee, tukaenda kwa room. Kwenda kwa room, alinipiga, akanipiga na already ashanitumia. Juu ananipiga juu namuitisha do yangu. Juu kitu ya kwanza mtu yako baby care, niko na tu sister twangu tudogo, mi ndo wananitegemea, waende wakakule. So ule jamaa alinipiga sana, akanipiga juu namuitisha do yangu ananikata nayo, na already pia mi naleta nazusha, namwambia hapana, mi lazima utanipatia do yangu, umeshanitumia, kwa nini unakataa kunipatia do?
Alikuwa anakupiga kwa nini?
Ati yeye sijui nini, ati nitakutumia. Namwambia utapatana nayo wapi? Utapatana nayo wapi tena? Wewe nipatie do yangu. Kidogo kidogo mi nikatoka nikaenda nikapatana tena na jamaa fulani. Sasa sina do na ndo kunaenda kukucha, huyu msee na hajanilipa. Mi huenda napatana na msee tena fulani, ananiambia rada ni gani, tuende short. Naenda short kwa room. Huyo msee mi yenyewe pango alikuwa ameniambia atanipatia thao, thao moja, shot moja.
Gawa
Huyo msee after that alinipatia so tatu, ati hana do ingine isipokuwa so tatu. Yes, nikakuwa na uchungu but nikashindwa nichukue hii do
ama niachane na
ama niachane, but nikiacha kesho watu wote wataenda kunywa hata break hakuna, hakuna break, hakuna anything. So hiyo kazi pia nikaona bado hii kazi si poa, mi ndaachana nayo. Mi nikaruka ya area ya Dandora, sijui kama unasikia mahali panaitwa Dandora Boma. Boma, ushaenda Boma?
Boma nishaisikia.
Boma, mi nikaruka Boma. Sasa nikaanza kufanya huko kazi ya Boma. Huko nako ni kunguri pia, juu unapata huko unaweza dhukuma hadi 50.
So, sasa huko Dandora ulienda kufanya job gani?
Huko nilisema naenda kuwa collect, yani collect garbage.
Oh.
Na collect ma garbage, unaweza pata huko ndani unapata kuna mtu ametupa tu unga poa nini, ma plastic nachukua naenda napima, ma quinchas naenda napima, hivyo tu hivyo tu, but nilikuwa nasema at least hii juu nilipata wizi, umalaya, ni vitu nilifanya nikaona hapana. Sasa niko na nilianza hizo vitu nikiwa na 15 years, sasa niko na 37 years. Nilisema hizo vitu zote udu na nikasema hata acha tu ni reform na nikae hivyo. So mi kuna time bado pale Eastleigh nilipata kazi ya kuingia saa 7 ya usiku, tunaenda base, tunakaa na wale maboy wanavutanga hizi gamu mlela sijui nini wanavuta. Ikifika saa 7 ya usiku lori inakaa inatubeba. Kwa hiyo lori tutazunguka Eastleigh tukicollect garbage, tukichukuanga hizo quintas nini plastic hivyo mpaka asubuhi. Lakini sasa pale kwa base nilikujanga tena nikaona the more unakaa hiyo base, the more tena mtu anataka uchukuane na yeye, uchukuane sana msee tena.
Uchukane na yeye aje?
Si ukuwe mtu wake juu sasa umekuja base yao, juu umekaa hapo ndio utegee job, lazima sasa uchukue hapo msee mmoja. Kuna best yangu mwingine tuko tunaendanga naye, huyo msichana ndiye akuje tuachie job, ndiye alishikwa na akarepiwa akarushiwa chupa kwa sehemu yake ya siri.
Hebu sijaelewa hapo. Eti nini ili happen?
Huyo dem tulikuwa na yeye alishikwa na maboi fulani wakamrape na wakamweka chupa kwa sehemu zake za siri. So tuko mi sikuwa hata hapo ndio naweza fanya. So tulimchukua tukampeleka hosi fulani, akaenda akatibiwa. Hapo ndipo mimi nilikuja nikaacha hiyo job ya Eastleigh na nikaifunga nikaacha kabisa.
Then after kuacha hiyo job.
Sasa mimi ukaa tu hivyo, mimi hufanya sasa kama ni kibarua tu.
Oh. Okay. Sasa nataka nikurudishe nyuma kidogo. Kuna sehemu wakati ukifanya stripping hukutuelezea what really happened. Ulianza stripping club gani? Ulifanya club gani na gani? Watu wangependa kujua na stripping ulifanya kwa miaka mingapi? Okay?
Nili Nilistrip almost tuseme kama 3 years.
3 years. Na hii ni after tu kujifungua ama
After tu nimejifungua nimekaa kaa tu kiasi katuisa hata nimekaa cha kunyonyesha. So nikapast. Mi niliona acha nianze ustripa. So kustrip pia ni kazi. Juu lazima pale ustrip kama hamna nguo. Mnavanga nini swimming costume peke yake. Unavanga swimming costume pale ukienda kustrip. Kustrip lazima utoe nguo, lazima uvae high heels, lazima uende ukazunguke pale na chuma. Unazunguka na chuma. So mtu anaweza kuja anakutip, anakupatia tu kiasi. So nakumbukanga kuna day nilijipatanga kwa room. Nimekaa, niliingianga on Sunday, nikatoka. Nilijisa nikajisikianga on Wednesday ambapo sikujua huyu jamaa alikuwa amelipa hizo siku ama sikuelewa hapo. Juu hao watu wa room hawakunidai do. Mimi nilisikia tu kumebishwa, mimi nilituka. Nimekaa huko siku mbili. Sasa hata nashindwa nilikuwa hata sijui kama nilikuwa nakula ama hata kulikuwa kunaendaje. So after that kustrip yenyewe si ati kazi rahisi kwa juu unaweza pata kuna msee mnaenda naye anakutumia na hata kugei do, hata kupatia do. Mnaenda naye anakutumia anakutumia, asubuhi anakuambia hana do. Unapata amekupiga, mwingine anakupiga anakupiga na hata hatakupatia hata bob. Na unajiulizaje nitaenda home, watu wataenda kumanga. So inabidi unachukua na msee tu mwingine. Unachukua na msee mwingine. Mi kuna day nilikuwa job, kuna jamaa alikam. Nilikuwa na 1500 na nilikuwa na simu. Akaniambia ati rada tuende short. Mimi mwambia sawa, tukaenda. Tulienda tukaenda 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 tukafika Lang'ata. Kufika huko tuliteremka chini chini chini, nikashindwa mbona huyu msee ananipeleka? Nikamuuliza mbona unakuja? Akaniambia nyamaza. Mimi nikanyamaza. Nikashaanza kuambia Mungu nisaidie, juu hapa sijui venye panaenda. Mungu tu nisaidie. Manze ule msee kushuka hivi alinitolea bunduki. Akaniambia nimpatie ile kitu yote niko nayo na nitumie. Akaniambia ile do yote niko nayo, kitu yote niko nayo nimpatie. Mimi nilijua huyu sitabishana naye juu anaweza niua. Amenitolea sura ingine, hata sijaiona kwa life yangu. Ilibidi nitolee simu nikampatia mpaka do. Kumbe ni kama kwa akiwa kwa club aliona ni hizo do zangu.
Hizo tip watu wakikutip
Alikuwa ananitrace, Ananispot tu.
anakuspot.
Mimi yenyewe sikubishana naye juu sikutaka anipige aniumize. Mimi nilimpatia tu ile vitu zangu zote na akaenda, aliniacha huko. Kuniacha huko sasa nikasema wa kuna huo.
Hakukurepa, hakukufanyia kitu, alikutoka tu do.
Alinitoka tu hivyo. Mi nilipanda nikaenda nikaenda kutokea kwa gate najaribu kusimamisha gari. At least hata niombe lift, hakuna mtu ananisimamisha. Juu anaona ni kama mimi ni ghost. Yaani mtu anitrust. Juu hadi nimetoa viatu juu viatu zilikuwa high heels, sasa nimezishika na mkono juu ni mahali pa long distance nikitembea. Nikatoa viatu. Mi nikatembea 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 nikarudi tao. Ilikuwa nimefika kitu saa 8 usiku. Nikapata best yangu fulani nikamchapia hiyo story. Aliniambia haina shida tu jikaze. Bado tena nikarudi tu kwa club. At least hata nionekana nitalukuma.
Oh, the same same day bado ukarudi club.
Juu ni kitu saa 8 za usiku, nitaenda home na nini. So ilibidi tena nirudi huko nitafute customer mwingine. Mimi narudi kwa club. Sasa hapo ilinibidi niibe. Hapo ndipo nakumbukanga nilisanyanga jamaa fulani simu na nikamuiba pesa. Alikuwa amelala kwa kiti kama amelewa. Nikajua huyu ndio naanguka na yeye. Mimi nikamperemba. Mimi nikaenda home. So nikarudi tena nikaona hapana. Tukiwa na best yangu fulani hushikwa, anaripiwa alafu anawekwa chuma kwa sehemu yake ya siri, chupa.
Ukimwona kabisa hivi.
Alinitumania kwa umbali juu ilikuwa ni mahali kuna yani kuna tumiti tumiti. Sasa ameitwa tu na jamaa, si andhani ni short. Sijui walienda wakafanyanaje, sijui ni kukosana. Sasa alinitumania na mimi nikakuja mbio, manze kumwangalia amemsindikililia chupa ndani. Nikamuuliza, guy, ulikuwa umekuja hapa? Jamaa amehepa.
So ilibidi niitane, tukambeba, tukampeleka hospitali ilikuwa inaitwa Blue House. Tukamuingiza pale ndani. Akaanza sasa kutibiwa, kutolewa hizo vitu. Sijui hapo by the hapo ndo nilikuja nikaona hii kazi acha tu ikae. Nikasema Mungu nitakunibariki na kazi ya mkono yangu. Sitaki tena hizi shughuli za nini ama nini. So mimi nikakuwa garbage collector. Naamka naenda base saa 7 za usiku Eastleigh. Tunaanza kutoa mabegi, tunaanza kutoa takataka kwa manyumba tukiwekanga ndani ya lori, nazunguka na lori the whole night. Sasa hapo mtoto wangu yushikika anagonjeka juu sasa ni kadogo. Nikilala Eastleigh nikikuja nikimpata ile matiti ni kama imeganda, ule mtu anaanza kutapika nini. Mimi nikaacha hiyo hapo sasa pia nikaacha na hiyo kazi.
Sasa hiyo kazi ya Eastleigh pia ukaacha juu ya mtoi, juu wapati time ya kunyonya.
Eh, ya kunyonya.
So sasa hiyo watoi ni wawili, wote umepeleka kwa daycare.
Eh, eh,
So kwa daycare nani anawasimamia huko?
si kuna si wako na mama anawaangalia, mi nilikuwa nawalipia soso
Mhm. Oh, per day ni so ama per night ni so?
per night. Eh, so nilikuwa namlipanga.
Aha.
So huyu mtu wangu nikaona hapana, afya yake inaenda ikikuwa mbaya, acha hata niachane tu na hii kazi juu maybe nimeenda job, so usiku mzima hatanyonya, na pia huko Eastleigh by the time nimalize shughuli naweza toka huko saa 5 ya mchana, bado unaona ule mtu hajanyonya. So nikikuja kumnyonyesha ile maziwa, huyo mtu wangu anaanza kutapika, kuhara, sijui nini. Nikaona hata hii kazi acha niache kuliko nipoteze mtoto. Nikaisimama.
Kule Eastleigh mkicollect garbage, mlikuwa mnalipwa kama pesa ngapi?
Huko hakuna kulipwa, ni wewe mwenyewe ndio unajilipa.
Aje?
Sasa bag hizo bags za black zikiletwa kwa lori, tulikuwa tunazimwaga chini, tunachukua hizi chirambe. Chirambe ni hizi machakula zenye zimebaki, unaweka kwa gundu, utaenda ukipokeleanga ukipokeleanga, ukijazia gunia moja ni so. So ni ung'ang'ane by the time kukufikia hiyo saa 5 ukuwa umejaza hata kama ni gunia 8. Alafu kwa watu wanakuja kubuy hizo chakula za nguruwe, watu wanakuja kubuy.
Oh.
Eh,
So hizo chakula zinapelekewa nguruwe.
eh,
So nyinyi mnaenda kwa garbage mkitafuta tu hiyo chakula.
eh, so, eh, eh, kwa gunia ni so.
Mnakusanya kwa gunia ni so. Aha.
Na sasa ukiweka hata gunia 5, unaona uko na punch.
Eh.
Eh, uko na punch ama so 6.
So apart from hiyo kutafuta, ni challenge gani sasa mlikuwa mnapitia huko wakati mkitafuta hizo takataka?
Challenge zetu tuko tunapitia, unapata tu kwa hiyo lori bado kuna maboi wametoka kuchafua mlango. Wakishakuja kuchafua na dande ile lori yenu. Unajua mkikimbizwa mnakimbizwa nao mkiwa tu ndani. Juu nakumbuka kuna time tukawa tu tumetulia tunazunguka tu, tukawa tumezunguka tu lapo moja. Kulikuwa na maboi waliingia kwa hiyo lori yetu, nikaambia huyo best yangu, hao nao wamekaa hapana. Hawa nao hapana, hawa ni ngori. Within 10 minutes hazikuisha. Ule dereva aligurumisha ile lori, manzi kuangalia hivi nyuma tumefuatwa na karibu watu 50 wamebeba mavisu waoria, unajua venye wanakuwa na visu refu refu. Nilienda nikiambia Kai, Mungu nisaidie, ni kazi yake nitauli. Tulizuki, yani hiyo lori ilikimbia, kumbe hao maboi walienda wameiba na wamekuja wamejichanganya hapa ndani. So tunakimbizwa pamoja.
So nyote mmekuwa waizi.
Waizi eh. So unapata tulikimbizwa na hiyo lori. Aya, saa zingine ama boy bado mko nao, wanaenda wakiongelesha watu rude. Una kwa njia.
Kwa njia
Sasa nyinyi wote tu mnawekwa tu group moja. Unapata sasa kama nilikuwa mnatoa matakataka, mkishuka chini waria wanashika tu hivi yani mnanuka hizo mauchafu chafu mnanuka, wanajifunika mapua, wataki kusikia.
uchafu.
But huko Eastleigh niliona usiku ni virahisi pia upoteze uhai wako pale. Juu pale waizi ni wengi, wengine ni machokoshi, wengine sijui nini, sijui nini, yani pale huwezi kaa ati tu stand by. Lakini nikakuja nikamwacha niachane tu na hiyo kazi. Mi nikaanza kufanya kazi Boma.
Fanya kazi?
Boma.
Boma.
Eh. Hapo Boma nakuta hizi quincha cotton. Unaenda unapima, at least watu wanapata kitu ya kukula. Juu hadi mkoro wangu aligonjekanga. Mi ndio nawaangalia. Na wasista zangu, mi ndio nawaangalia. Na niko na watu bado, mi ndio nawaangalia. So naendanga tu hapo daily.
Hata kama nikifanya 200 ama 150 na kama. Huko kwetu si lazima tubuy mkate mzima. Kuna mkate inaitangwa anyona.
Nyo?
Anyona.
Anyona.
Eh.
Hiyo ni gani?
Hiyo ni mkate ya huko kwa kampuni za mkate, zile waste wanafagianga. Wanaendanga kubuy as in kama sijui ni chakula ya nguruwe. Wanakuja kutupimia coach, kuna mkate ya 10 bob. So mkate unaweza pata wanakubaia mtoi mkate moja moja na madodo. Anasukuma madodo, maragwe.
Madondo.
Wapata mtoi amesukuma siku.
Mm. So sasa hivi kuna watoto wangapi?
Sasa hivi niko na watoto watatu.
Watatu. Huyu mwingine ulimpatia wakati mgani? Ama umempata tu juzi juzi?
Huyu mwingine tu juzi juzi.
Oh. Na madhe, umesema madhe yako wapi?
Babangu ni msika.
Ni msiku. Shida ni nini?
Shida ni anakuanga na pressure, ako pia na sukari.
Since uache hizo vitu, haujaifikiria maybe kutoka mzee tena?
Nilisema acha ni change na ni reform cause watu wangu wana grow na hizi vitu nafanya si poa. Plus pia watu wa ghetto. Yaani sasa pia mimi napatanga hata kama ni wasichana. Napenda sana kuwakalisha chini na waongelesha. Yaani wasijipate kwa zile vitu mimi nimepitia. Nikasema na ndio hizi vitu watoto wangu wasipitie ama wasichana naona. Inabidi kwanza mimi mwenyewe ni change. Ndio wasifuate zile vitu. Nisiambie mtu kitu na mimi naifanya. Kama ni miadri unapata ati mtu huyo wa miaka 15 ameanza jaba, ameanza tii. Unashangaa ataenda wapi, atatobolea wapi? Itakuwa ni ngumu. So nikasema ngoja ni change, acha tu nikae tu hivyo. Nilea watoto wangu mpaka ile siku nitapata job.
Pengine kuna mtu pale nyumbani sasa hivi anakuangalia, amesikiza story yako kwa umakini, na labda pia kuna mwingine bado anaendelea kufanya hizi vitu zenye wewe ulikuwa ukizifanya kitambo. Ungependa kumwambia nini?
Ningependa tu kusema kama kuna mtu anafanya vitu kaa hizo, aache. Juu hizo vitu hazina faida, ni hasara tupu. Utapata hadi wewe mwenyewe watu wako watapotea, wataanza pia kufanya tu zile vitu the same same ulipitia. So unapata hata hakuna kuendelea na mbele. Nikasema hata kama mimi sikusoma, nita make sure watu wangu wanasoma. Kama nilikuwa nakosa chakula home, ikanifanya nikashikana na groups mbaya, nitakuwa na make sure watu wangu nawapea chakula, wanakula wanashiba, ndio wasifanye zile vitu mimi nilifanya. Juu hizo vitu si poa. Utajipata umeingia kwa mihadarati, utajipata umeshikana na group ambayo hata ikusaidii. Unapata unapoteza hata uhai ukiwa mdogo. Unapata sahi kama unapata mwingine alipoteza mguu, sijui mwingine hana mkono, mwingine hana macho. Yaani hizo vitu tu zimepotea potea tu kwa katikati hizi mastori. Mimi nilipotezea meno kwa jaba. Sasa unaona nakuja kuacha jaba, nakuja kuacha hizi vitu, meno nilishapotea.
Okay. So sasa hii mtoto wako yule mkubwa ako class ngapi?
Ako class 8.
Class 8. Na huyu mwingine?
Mwingine ako 4.
4?
4.
Class 4. Na unalipa school fees pesa ngapi?
Kulipa school fees inakuwa ndio shida. Unapata kabla unipate hiyo do ya kulipa school fees iko na shida. Juu kabla nimeenda huko nimepata hata 100 ama 150. Unapata ni kukula ama ni kwenda kulipa shule. So unapata mtu ile wanaenda aendi, anaenda aendi, school fees inapeana mara hakuna. Inakuwa tu hivyo.
Na school fees yao ni pesa ngapi pengine kuuliza tu?
Kulipa huu mkubwa sasa hivi kama sasa hivi ndio amefanya mtihani. Hata tunalipa 4000.
4000. Na huyu mdogo?
Akadogo kabisa kajaanza kwenda shule.
Huyu wa pili sasa.
Huyo naye tunalipanga 2500.
2500. Na wewe sasa hivi unakaa sehemu gani?
Bado tu niko tu kwa coach.
Coach, unakaa na madheka bado?
Tunakaa tu hapo ingawaje tuna ile nyumba bado tunakaa. Yaani inakaa tu inanyesha ndani. Unapata hadi kukinyesha mvua. Saa zingine mnasimama cause watu huyu wanalala down, maji inaingia. So inabidi kwanza mnaamka, maji inapita ndio mnalala.
Na hiyo ni rent ama hapo ni kwenu?
Hapo ni home.
Oh, hapo ni home home. So ungepata msee aseme anaweza taka kujengea ama kupigie mabati.
Naweza furahi sana, naweza furahi sana. Naweza furahi cause unapata hadi hizo mabati zimekulika juu most of time tunapika na magunia, makuni. Yaani unaenda kuokota mavitu kama hizo unapika. Hizo ndio unapika nazo.
Bado unapikia chini, so kukinyesha kabla hamjapika, hamwezi pika, tuwezi pika sisi mvua ikinyesha kabla hatujapika juu kunanyesha, tunapikianga chini, maji inapita kwa nyumba.
Pengine mtu yuko hapa angependa akutafute, angekupata sehemu gani ama anaweza kupata kivipi?
Acha nitishe Nyambu namba,
Namba yako au uko na simu? Namba yako ni gani?
acha nichukue
Au hujui kwa?
kwa kichwa, Nyambu ndiye ako nayo.
Oh. So basi utanipea tu namba, nitawaandikia hapa chini, alafu tutaweza kuona venye tutakusaidia. Na pengine mtu kwa mfano anataka kupea kazi, ni kazi gani unaweza fanya kwa sasa?
Kwa sasa mimi kwa sasa kuna kitu pia nilianza kujifundisha mati za mlango, kushona mat.
Oh, kushona. Aha.
Nashonanga, napenda kushona mat. Nikapata mtu anaweza ninunulia tu materials, mimi naweza shona mat na nianze biashara yangu.
So wewe ukinunuliwa tu material uko sawa, utauza hizo mat.
Na vizuri.
Mat moja unauza pesa ngapi? Tuone watu kama watanunua.
Mat moja nauza 25 juu kulingana na uzi.
2500.
Na uzi, juu ya uzi, na pia unaona nimekaa chini kushona hiyo time.
Aha. Eh. Unauzia wapi?
Asi kuhook tu.
Oh, una hawk tu.
Na kanga tu kwa barabara sometimes tu nashona tu.
Oh. Ah, that's very good. Eh. Mazee, mimi na watu wangu tunaona hapo watazamaji, ningeomba mazee, hata kama ni kununua mat moja, hiyo itasukuma hata mtoi wanaweza pata hata kitu ya kukula. Mazee, unasikia wako home, uzuri hawalipi rent, but bado challenges, nyumba inakaa, amesema nyumba inakaa vibaya, sometimes kunanyesha, wananyeshewa. So tafadhali mpenzi mtazamaji mwenye uko pale nyumbani, namba yake ndio hii hapa chini nimewawekea. Kile chochote uko nacho, ama kama ungependa pia kumpea kazi, yuko tayari kufanya kazi yoyote yenye utampea. So naomba tushikane, tusaidiane, tuweze kubadilisha maisha ya, ulisema unaitwa nani?
Rose.
Rose. Tuweze kubadilisha maisha ya Rose na pia tumsaidie kumweka kwa maombi. Kwa hiyo Rose, tukimaliza, ungependa nini kuambia watu? Hebu waambie kitu.
Mi nimefurahi sana juu sikudhani naweza pata siku kama hii ati naweza kuja kuongea, ama sikujua ati kuna naweza pata mtu naye anaweza nisikiza story yangu. Nimefurahi sana leo, at least kuna watu wanaweza share na mimi story yangu, na pia naweza taka pali mtu wako ananisikia anizidi kuniombea, at least hata mimi pia ni change life yangu, juu hadi penye tunaishi ni risk. Unapata sometimes huwezi lala, unaogopa hadi kutoka kutembea juu watu hii wanaweza bakiwa kwa ile nyumba juu nyumba iko weak. Yani sitaki hadi yani huwezi kuwa ati na movement sana juu watu hii pale hata kurepiwa ni rahisi, ni rahisi sana. So inabidi nakuwa careful pale nikikaa nikiangalianga wale watu hii juu ni mademu, na pia juu siwezi taka wapitie ile kitu nimepitia. So nimeshukuru sana, na mwenye yote ananisikia ni ataninyoroshea mkono wake, Mungu ambariki na amzidishie.
Amina, amina. So watu wangu wa power, tumekuwa na Rose tukipiga story moja mbili tatu, tumeweza kujua zaidi kumliko, na I hope kulingana na story yake umeweza kusoma kitu, na pia story yake inaweza msaidia mtu aliye pale nyumbani. So see you guys next time. Make sure subscribe, like, share and comment.